Kwa majina naitwa Alexander Petro Joseph, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa kwenye taasisi ya The Young World Feeders kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Taasisi hii inashughulika na ulimaji wa mboga mboga na matunda, hasa inashughulika na kilimo cha nyanya na matango. Katika taasisi hii nilichojifunza kwa kikubwa ni kwamba mimea nayo ni viumbe hai, inahitaji management, kila siku iangaliwe kama inapata maji, inapata mbolea na kama haina wadudu. Mimea inatakiwa ifanyiwe management kila siku na shamba linatakiwa lifanyiwe usafi. Hicho ndicho kitu ambacho tunakifanya The Young World Feeders, na ndiyo siri ya mafanikio na kupata matunda yaliyo bora katika kilimo. Katika mradi wa kilimo nilivyoona katika taasisi ya The Young World Feeders, mradi huu umepata kuajiri vijana wengi waliosoma na ambao hawajasoma. Kwa hapo awali kulikuwa na dhana ambayo vijana wengi walikuwa wanaamini kwamba kilimo ni kazi inayofanywa na watu ambao ni maskini. Lakini siku hizi kwa kuangalia uhamasishaji wa serikali, kilimo imekuwa ni sekta ambayo inapendwa na watu wote. Sekta ya kilimo ni sekta ambayo kwa nchi yetu imekuwa ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana. Kwa nashauri vijana ambao wamebahatika kuingia kwenye sekta hii waitumie nafasi hii vizuri, na vijana ambao hawajapata nafasi ya kuingia kwenye sekta ya kilimo pia wajaribu kujiingiza kwenye sekta hii, maana ni sekta ambayo matunda yake yako wazi, yanaonekana. Asanteni sana.
Tango ulishakuona tango live? Haya mamboga ya wazungu haya.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.